Moja ya hatua ambayo leo tumeianza kwa ajili ya kuanza safari ya kuelimisha watu kuhusiana na umuhimu wa bima ya afya na nini kimo ndani ya bima ya afya. Sasa umeniuliza kimo ndani ni kitu gani? Kilichomo ndani ni kwamba mwananchi ukishajiunga unapata uhakika wa kupata matibabu wakati wowote, hata unapokuwa huna fedha, na pia unapata uhakika wa kupata matibabu kuanzia ngazi ya zahanati mpaka ngazi ya taifa ya hospitali ya taifa Muhimbili, kwa kiwango hicho hicho ulichojiunga nacho. Kwa hiyo wananchi wasiwe na wasiwasi. Na kupitia utaratibu huu wa bima ya afya kwa wote, huduma za afya zinaenda kuboreshwa. Tulikuwa na tatizo la ambalo kwa kweli wananchi walishatuambia kama serikali, na tumeliona kwamba kuna baadhi ya wananchi walikuwa wanajiunga na bima ya afya hasa CHF, wanaenda kwenye vituo hawapati huduma au wanakosa dawa au wanapata mapokeo ambayo hawakuyatarajia. Nipende tu kutumia fursa hii kwamba kupitia utaratibu huu wa bima ya afya kwa wote, serikali imejipanga. Dawa zitapatikana za kutosha, wahudumu wetu wanaotoa huduma za afya nao tunaendelea kuwawekea misingi ambayo watahakikisha wanatoa huduma bora za afya. Tupo katika hatua ya kupokea maoni, tuko katika hatua ya mjadala, ila kwa mujibu, kwa sababu viwango hivi vya uchangiaji huwa vinaangaliwa kuona kwa kuzingatia gharama halisi ya tiba, lakini na mahitaji halisi ya wananchi kwa maana ya afya. Na mkumbuke kwamba bima ya ambayo tunayo kwa mfano inayotolewa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ina mafungu mafungu, kwamba unaweza ukajiunga kwa kitita, kwa kifurushi kinaitwa sijui Najali au Wekeza au Timiza. Vifurushi hivi kuna baadhi ya vifurushi, kwa mfano cha kwanza hakina baadhi ya huduma, kinachofuata si cha Wekeza hakina baadhi ya huduma, Timiza ndio unakuta kina huduma karibu nyingi zote. Sasa tunachoenda sasa hivi kufanya, kama sheria hii itawapendeza waheshimiwa wabunge na kuipitisha, hakutakuwa na vikundi vikundi vya makundi makundi ya mafao. Ukishajiunga wewe, kila kitu kilicho kwenye kitita cha msingi unakipata. Sasa kama huduma yako inapatikana zahanati, mwananchi ataishia zahanati. Kama haipatikani zahanati, utaendelea mpaka ngazi ambayo huduma yako unayohitaji inapatikana.
Nafahamu kwamba mswada ulio mbele yetu utaenda kuipa mamlaka ya usimamizi wa bima kusimamia utoaji wa huduma za bima hapa nchini. Kwa kuja kwa bima ya afya kwa wote, inaongeza tu aina nyingine ya utoa huduma kwa maana ya kusimamia hospitali ambazo na hospitali ambazo zitatoa huduma za bima. Na sisi kwa guidance ya Wizara ya Afya tutatoa miongozo na namna ya kusimamia hospitali na standard ambazo zinatakiwa kibima ili mteja wa bima aweze kufaidika na bima ambayo ameikata. Kwa sisi tutakuwa tunasimamia kwa kukagua, kupitia mara kwa mara kama mteja wetu wa bima amepata kitita kilichoahidiwa katika mfuko wa bima ya afya ya umma au kampuni ya bima binafsi. Uwezo huo upo, na inapohitajika mabadiliko au mahitaji, serikali imetuahidi kwamba itatuongezea uwezo wa watu pamoja na rasilimali zingine ambazo zinahitajika. Lakini kikubwa zaidi, sisi maandalizi yetu tumeshaanza. Tuko kwenye phase 2 ya automation ya system zetu za kupokea na kutoa taarifa za usimamizi pamoja na kupokea malalamiko ya wateja wa bima. Nitoe wito kwa wananchi wa Tanzania, kama nilivyosema kwenye hotuba yangu ya ufunguzi, kwanza tuamini serikali yetu, Na kwamba tuamini kwamba mfuko huu au sheria hii itakuwa mkombozi kwa mwananchi wa Tanzania ili aweze kupata huduma ya afya kwa kupitia bima ya afya, huduma ambayo ataihitaji na kwa wakati hakuwa na hela mfukoni, na kitu ambacho ni muhimu sana na ni cha ukombozi, na itawaondolea watu wengi sana kwenye umaskini wa kuchangishana na kutafuta matibabu ya ndugu zao na wao wenyewe.